Leo tumewaiteni kwa masuala mawili matatu. Swala la kwanza linawahusu wamiliki wa kampuni ya Maize wanaotafutwa kwa kutoroka na zaidi ya shilingi bilioni 46 za Kitanzania. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inawatafuta wamiliki wa kampuni ya Maize Industries Limited inayodaiwa kutoroka na mkopo wa fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20 walizokuwa wamekabidhiwa kwa ajili ya kujenga kiwanda cha saruji mkoani Lindi. Uchunguzi wa TAKUKURU ulibaini kwamba kampuni ya Maize ilikabidhiwa kiasi hicho cha fedha kama mkopo mwaka 2011 kutokana na sehemu ya fedha za uwekezaji zilizotolewa na serikali ya Libya kwa serikali ya Tanzania. Awali, serikali ya Libya katika miaka ya 80 iliikopesha serikali ya Tanzania mafuta ya petroli na dizeli kiasi cha metric tons 200,000, ambayo kufikia mwaka 2005 serikali ya Libya ilikuwa ikiidai serikali ya Tanzania dola za Kimarekani 201,000. Kutokana na fedha hizi, nusu ya deni lilisemekana na serikali ya Libya, ambapo kiasi cha dola milioni 101 serikali hizi mbili zilikubaliana namna ya kuzilipa. Makubaliano yalikuwa kama yafuatavyo: Moja, dola za Kimarekani 61 milioni zilipwe kwa mtindo wa madeni ya kitaifa. Mbili, dola milioni 20 zilipwe kwa mtindo wa debt swap. Na tatu, dola milioni 20 tena zifanye uwekezaji nchini Tanzania na baadaye zirudishwe Libya na riba nafuu. Mnamo mwaka 2009 serikali hizi mbili zilisainiana mkataba wa nyongeza ambao uliitaja kampuni ya Maize Industrial Limited kama kampuni itakayopewa kiasi cha dola milioni 20 kwa ajili ya uwekezaji wa ujenzi wa kiwanda cha saruji eneo la Machole mkoani Lindi. Fedha hizo zilizotolewa kwa kampuni ya Maize kama mkopo ambao ulipaswa kurejeshwa na riba nafuu, na kwa mujibu wa mkataba, mkopo huo ulipaswa kuwa umerejeshwa ndani ya miaka 6, yani kuanzia mwaka 2011 mpaka 2017. Hata hivyo, hadi kufikia 2019 kampuni ya Maize haijarejesha mkopo na wala kiwanda cha saruji kilichokusudiwa kujengwa mkoani Lindi hakijajengwa mpaka leo. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba sehemu kubwa ya fedha hizo walizokopeshwa kampuni ya Maize zimetumika kwa matumizi mengine kabisa kinyume na makusudio ya serikali, jambo ambalo ni kosa chini ya sheria kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu waandishi wa habari, wahusika wa kampuni ya Maize ambao leo hii tunawaomba ninyi waandishi wa habari na Watanzania wengine waisaidie taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuweza kubaini walipo, ambao hawajapatikana na wanatafutwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kama wafuatavyo. Moja ni Bwana Islam Ali Salehe Barabu. Mbili ni Bwana Merei Ali Awadh Saleh. Tatu ni Bwana Sabri Amea Kulaib. Na nne ni Bwana Abdallah Said Abdallah bin Alia. Tunatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za mahali pa kuweza kuwapata watuhumiwa hawa wote, na wawasiliane nasi, wawasiliane na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au kituo chochote cha polisi nchini ili waweze kukamatwa na kuja kujibu tuhuma hizi zinazowakabili, kwani hili ni kosa chini ya kifungu cha 28 kifungu kidogo kwenye mabano cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 Ya mwaka 2007.